Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (CHADEMA) Freeman Aikael Mbowe amemtaka aliyekuwa mwanachama wa chama hicho Peter Msigwa, ambaye kwa sasa amehamia Chama cha Mapinduzi (CCM), kumlipa fidia shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Kupitia taarifa ya mahitaji demand notice iliyotolewa na mawakili kutoka Matwiga Law Chambers, imesema Msigwa anapaswa kumlipa Mbowe kiasi hicho cha fedha kwa kuzungumza taarifa za uongo dhidi yake na kumchafua, ikiwa ni pamoja na kuharibu taswira za Mbowe kisiasa, kidini, kirafiki pamoja na kifamilia. Taarifa hiyo iliyotolewa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024 imemnukuu Msigwa alipokuwa akizungumza kwenye chumba cha maswali na majibu cha mtandao wa Clubhouse katika chumba cha Taifa Kwanza hadi 305, akisema kwamba Mbowe, Mheshimiwa Mbowe ana Mbowe Foundation, hiyo sio siri, anayo. Naam, hiyo Mbowe Foundation ndio actually na run chama, na sasa hivi kama nilivyosema, nasisitiza kabisa, haiwezekani mwenyekiti awe na helikopta atembee na fleet ya magari zaidi ya 10. Aidha, taarifa hiyo imemtaka Msigwa kumwomba msamaha Mbowe ndani ya siku 5 za kazi kuanzia siku iliyotolewa taarifa hiyo. Aombe msamaha pia kupitia ukurasa wa mbele wa magazeti mawili, moja la kitaifa na la pili ni la kikanda. Na kwenye msamaha huo pia aombe msamaha jamii nzima, akitaja majina yake Mbowe kamili, pia kukiri hatatumia nafasi yake ya kijamii vibaya tena. Kwa kusisitiza, ameandika kuwa chini ya masharti haya tunakuhitaji kumlipa mteja wetu jumla shilingi bilioni 5 za Kitanzania kama adhabu maalum ya kuharibu taswira ya mteja wetu. Mawakili hao wanaomwakilisha Mbowe kutoka Matwiga Law Chambers ni John Malia, Jonathan Mndeme, Hekima Mwasipu, Simon Mrutu pamoja na Dickson Matata. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.